Wanawake msitegemee viti maalum, visiwalemaze viti maalum, mkakimbilia kwenye viti maalum mkaacha kugombea udiwani kwenye kata, mkaacha kugombea ubunge kwenye majimbo, mkaacha kugombea uwakilishi kwenye majimbo, mkaacha hata kugombea urais. Uwezo huo mnao, sifa hizo mnazo, nendeni mkagombee. Na ndio maana tumetanguliza kama chama kigezo cha msingi kabisa. Mwanamke yeyote wa CHAUMMA anayetaka au anayefikiria kugombea kiti maalum, kama ni cha udiwani, basi kwanza aanzie kugombea udiwani kwenye kata. Kama ni cha uwakilishi, Baraza la Wawakilishi Zanzibar, basi akagombee uwakilishi. Na kama ni ubunge, basi akagombee ubunge kwenye jimbo kwanza. Tunaamini kila mwanamke atakuja na kura zake. Kama amekosa udiwani, atatuonesha kura alizozipata kwenye kugombea udiwani ili afikiriwe kwenye kiti maalum. Kama ni uwakilishi, atuletee kura alizozipigania kwenye uwakilishi ndio afikiriwe kuteuliwa kuwa mwakilishi wa kiti maalum. Na kama ni ubunge, atuletee kura alizochangia yeye kwenye kapu la wabunge ili ndio afikiriwe kuteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Kwa sababu udiwani wa viti maalum, uwakilishi wa viti maalum na ubunge wa viti maalum unatokana na kura. Sasa wasitafute wengine kura, halafu wanawake mnasubiri tu nyinyi kuteuliwa kuzitumia zile kura kupata udiwani, kupata uwakilishi, kupata ubunge wa viti maalum. Hapana, na nyinyi mkazichangie. Kwa kigezo cha kwanza kikuu ambacho tumeshakubaliana kama chama, huwezi jina lako kufikiriwa kugombea udiwani wa kiti maalum au kufikiria kuteuliwa kuwa diwani wa kiti maalum kama hujagombea kata. Huwezi kufikiriwa kuwa mbunge wa kiti maalum kama hujagombea jimbo. Sasa kama mwanamke atakwenda kutegesha tu kwa kuegesha ni kimpango wake, atajinyima yenyewe fursa, kwa sababu kura utakazokuja nazo kwamba jamani, mimi niligombea jimbo X sijabahatika kupata, lakini ninaomba sasa, nimeomba viti maalum, nifikirieni, kwa sababu huku nimeshindwa kwa kura tatu tu. Kwa hiyo mimi nimechangia kura nyingi za viti maalum. Sasa kwa nini tukunyime wewe, tumpe mtu ambaye hajaleta kura kwenye kapu la kura linalotoa wabunge viti maalum? Sijui tumeelewana eh? Nafikiri niliwaelewesha hiyo, na ndugu zetu waandishi wa habari muelewe. Yaani sifa na kigezo hicho kinatokana na msingi wa viti maalum vinapatikana kwenye kura. Kwa hiyo wewe huwezi ukakaa, huendi kuzitafuta hizo kura, lakini unategemea kuwa mbunge wa kiti maalum. Nani akuletea hizo kura? Kwa ndio maana tumeelekeza wanawake wote wa CHAUMMA wanaofikiria kugombea viti maalum waanze kugombea ubunge. Ukipata ubunge, basi ile nafasi itakwenda kwa wengine. Ukikosa utakuja, jamani, mimi niliomba kugombea ubunge na nikaomba na kugombea kiti maalum. Sasa ubunge nimekosa. Sasa naomba chama kinifikirie kwenye kiti maalum. Sasa ili chama kikufikirie, utatuonesha wewe umechangia kura ngapi kwenye kapu la kuzalisha wabunge wa viti maalum. Ukichangia kura nyingi ndio unakaa kwenye nafasi ya juu kuteuliwa. Huna kura, sasa hata jimboni kwako wamekukataa. Sisi huku kamati kuu tuje tukuteue, tunakupendea nini? Kwenye kata yako wamekukataa. Sisi huku kwenye kamati kuu tukupe udiwani wa kiti maalum tunakupaje? Kwa wanawake, nendeni mkapambane, zalisheni kura zenu za udiwani, za ubunge, ili muweze kufanikiwa kupata udiwani na ubunge. Na uwezo huo mnao. Na hii ndio spirit itakayotusaidia katika kuondokana na dhana ya utegemezi wa viti maalum, na itatuondolea migogoro. Kila mmoja atavuna kutokana na jasho aliloliweka, na chama kitaweka utaratibu mzuri. Iwapo mwanamke, wanawake wawili, labda wanawake wawili wanagongana kwenye jimbo moja, au mwanamke na mwanaume wanagongana kwenye jimbo moja, kama umeachwa, labda sifa za kuteuliwa kwenye jimbo zimemwangukia mwenzako, mwanamke mwenzako, au zimemwangukia mwanaume, wewe ambaye hukuteuliwa utapewa kazi yenye uzito ule ule wa kugombea ubunge kama unataka ubunge wa viti maalum. Na kama ni udiwani utapewa kazi yenye uzito sawa na mwanamke aliyegombea udiwani, kwa sababu mwisho wa siku tutataka tuje tupimane nani ameleta nini kwenye chama kutoka kwenye uchaguzi mkuu. Baada ya kuyasema hayo, ninawapongeza sana, mmeifanya kazi yenu kwa wakati na mmeifanya kazi yenu kwa umahiri, mmefanya rejea Ambazo ni very relevant kwenye kazi ambayo tumewapa. Tutapitia, tutaona pa kuboresha, tutaboresha, lakini mwisho wa siku kama chama tungetamani tuwe na mchakato huru na shirikishi na jumuishi kwenye kupata viongozi wawakilishi wa viti maalum kwenye vyombo vya kiserikali, halmashauri, Baraza la Wawakilishi Zanzibar na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana.